Ni sehemu ya 4, mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Simulizi Tulivu. Ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asili Yetu Kijiji cha Ajabu. Kama unakumbuka vizuri msikilizaji, katika sehemu ya 3 tuliishia mahali ambapo vijana wale wafanya research, vijana wafanya tafiti, wakiwa katika kijiji cha Mbwete, walikuwa wako na binti ajiitwaye Tuta, wakiwa wanamuuliza maswali mengi kuhusiana na kijiji kile na mila na desturi za pale. Basi msikilizaji, katika sehemu hii ya 4 tunaendelea na mwendelezo wa simulizi yetu kwamba ni nini ambacho kilijiri, ni nini kilichoendelea katika simulizi hii. Kwa hiyo Tuta, wewe kama hupendi labda kufanyiwa vitendo hivi, ni kitu gani ambacho sasa unaamua kukifanya? Kama nilivyokuambia kwamba upende usipende unafanya, mimi sina kitu chochote ambacho nakifanya. Zaidi sana nasubiri nifanyiwe hiyo huduma. Kama unavyojua, kuanzia wiki ijayo mimi nitafungwa vizuri alama zetu, yani isagu. Nikishafungwa isagu, basi hapo ndipo sasa mimi nakuwa nimetayarishwa rasmi kwa ajili ya kukaa wiki 2 ndani. Baada ya hapo mimi nitakwenda kukeketwa. Nikishakeketwa basi nakabidhiwa sasa rasmi kwa kina nani? Kwa mume wangu. Sasa wewe, hebu ngoja. Kwani hilo isagu ndo nini? Isagu, kwanza nimekwambia isagu, lakini tumezoea kuita kisagu au kasagu. Yaani hii ni alama ambayo unafungwa, kuna kama kikamba ambacho kinatengenezwa kwa asili vizuri, kinafungwa na dawa, ambacho anakifungwa mwanadada ambaye ni binti bado hajakeketwa. Anakifungwa na baada ya wiki moja au mbili anaenda kukeketwa. Akisha keketwa, akikaa, akipona, ndipo sasa anakabidhiwa kwa mume wake. Na hichi ni ishara, hichi kisagu ni ishara kwamba wewe ni mtu ambaye tayari uko siku za karibuni kabisa kwenda kukabidhiwa kwa mume wako. Kwa hiyo wewe ndipo ya hicho kisagu sasa mwisho kinakaa hapo mpaka lini? Hiki kinakaa mpaka siku ambapo nakabidhiwa kwa mume. Yaani ninapokabidhiwa kwa mume, mume ndo anakivua, anakiweka pembeni, anakiweka mahali maalum. Kama ataoa mke mwingine au ana mke mwingine, basi anavichanganya pale pale. Ile ni ishara ya ufahari. Unapokuwa navyo vingi, basi inaonyesha na wanawake unao wengi. Ni jambo ambalo mwanaume anaweza akajivunia. Kwamba mwanaume akiwa na vile vingi inaonyesha kwamba ana wake wengi, na wake wengi ni kama jambo la kishujaa katika kijiji hiki. Yaani mwanaume hawezi kuwa na mke mmoja. Ukiwa na mke mmoja yani unadharauliwa. Na kwa kweli mimi sijawahi kuona mwanaume ambaye ana mke mmoja. Basi sawa. Utaendelea kutujuza vitu vingi basi Tuta. Mimi kwa kweli mimi nimependa sana. Napenda jinsi ambavyo unaelewa vitu vingi. Na ndo hivyo. Sasa hatuendi leo kule kwa ng'ambo kule. Kule tunaenda, ila ngoja kwanza tumalize hapa na wewe, alafu ndipo tutaenda kule ng'ambo. Au mlikuwa mnasema mnaenda kesho? Sasa umetuambia kwamba wiki ijayo na utaenda kuwa busy kwenye hiyo sherehe ya kufungwa kinini umesema kisagu. Hapana, sio kwamba inachukua muda mrefu. Hicho anakuja tu wazee pale, shangazi labda, nani, watu upande wa mume. Basi inakuwa tu baada ya muda mfupi, ni tukio kama la dakika kadhaa tu hivi, haiwezi kuzidi lisaa.
Ni tamaduni ndogo tu pale, afu navalishwa. Alafu umenikumbusha, sijakuuliza. Eti Tuta, hicho kisago kinavalishwa wapi? Kinavalishwa mkononi au mguuni. Hapa mguuni sehemu gani? Kinafungwa hapa juu ya goti hapa kwenye, yani paja linapoanzia, au kifungwe mkononi hapa kwenye msuli hapa juu hapa kabisa ndio kinapofungwa hapa. Aha, hakidondoki? Hapana, kinafungwa vizuri. Hakikuumizi lakini? Hapana, hapana. Yaani kinafungwa. Ngoja tu utaona, mbona siku sio nyingi na mimi nakifungua utaona. Ah. Kwa hiyo hilo tukio ni tukio la muda mfupi tu. Afungua pale sasa ndo nakaa siku chache hizo, naenda nakeketwa, nakabidhiwa kwa mume, basi ndo kama hivyo. Hapo ndo sasa sidhani siwezi kuendelea na nyinyi. Ah, hapo na sisi tutakuwa tumeondoka bwana. Hatuwezi kuendelea kuwepo. Ah. Haya, kwani nyinyi mnakaa mpaka lini? Hapana, sisi tunamaliza maliza tu vitu hapa. Tukishajua jua hapa tunaondoka, japokuwa tutarudi tena. Ah, haya. Basi bwana msikilizaji, maongezi ya Tuta na wale vijana ambao waliokuwa wanafanya research ndivyo ambapo yalipoishia hapo. Na sasa siku hiyo walimaliza shughuli zao zote, na kesho yake sasa ndipo ambapo walipokuwa wameafikiana kwamba waweze kwenda ng'ambo. Hiyo sehemu ya ng'ambo ilikuwa ni sehemu ambapo kulikuwa na vijana wengi wanapenda kuchunga maeneo yale, hasa wale vijana wadogo wadogo ambao wao walikuwa hawaruhusiwi kupeleka mifugo mbali sana. Na sana sana walikuwa wakifuga, wao walikuwa wakichunga mifugo midogo kama vile watoto wa mbuzi, watoto wa kondoo na watoto wa ng'ombe. Yaani ile mifugo ambayo bado ni midogo sana, haiwezi kwenda kwenye malisho ya mbali sana. Vijana hao wafanya research walikuwa wananuia kabisa kwamba waende katika eneo lile la ng'ambo ili waweze kufanya mahojiano na wale watoto wadogo, vijana wadogo ambao wanakuwa wako kule kwa ajili ya kuchunga. Basi bana, kesho yake ndipo ambapo Tuta aliwahi mapema pale kwenye ile bweni, au tuseme katika ile sehemu ambapo walipokuwa wanaishi vijana wafanya research pale nje. Basi na hatimaye walianza safari sasa, ambapo mida hiyo ilikuwa ni mida ya kama saa 3 hivi asubuhi. Walianza kutembea na kwenda ng'ambo. Wakati wanatembea waliona vijana ambao waliokuwa vijana wadogo wakiwa wanaendelea kuchunga ng'ombe, mbuzi ambazo ni ndama na mifugo mingine ambayo ilikuwa bado ni midogo. Basi walifunga safari na hatimaye walivuka ng'ambo ambapo palikuwa ni pana umbali kidogo. Walienda kule na kuanza kufanya mahojiano na wale vijana waliokuwa kule. Kijana mmoja ambaye alikuwa naye ana miaka kama 12 hivi. Alikuwa ni kijana ambaye tayari alikuwa hashaacha shule kitambo kabisa. Alikuwa yuko bize na shughuli ya kufuga mifugo. Basi Ima alianza kumuuliza kijana yule, una miaka mingapi? Mimi nina miaka 12. Wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Kusoma tena? Mimi sijasoma bwana. Mimi nilienda tu shule siku moja. Nikakaa kama siku mbili hivi nikaona mwalimu analeta mambo ya ajabu ajabu, mimi nikaondoka. Mambo gani ya ajabu ambayo mwalimu alikuwa anayaleta? Basi tu anapoteza muda ukimwambia kwamba unataka ukachunge labda ndio huyu hataki, eti anataka mkae naye muda wote. Mimi nikaona nisiende kabisa. Vipi sasa, kwa hiyo wewe hapo unakaa nyumbani kwenu bado? Nakaa nyumbani kwetu, wewe si unaona bado ni mdogo hapa. Bado miaka michache tu hapa na mimi naingia kwenye jando, nikitoka jandoni ndo naoa sasa, hapo ndo nakaa kwangu. Ni kama miaka mingapi hivi imebaki? Sio mingi, hapa hata miwili. Miwili au mitatu tayari nakuwa nishakuwa mkubwa. Napewa mimi ng'ombe wangu na tairiwa, Jandoni huko tunafundishwa vizuri, alafu baada ya hapo ndipo naoa. Kwa hiyo ukishatahiriwa tu tayari wewe hapo sasa unaenda zako, unakabidhiwa mke. Sasa mimi nikishatahiriwa hapo nimetoka jandoni, unafikiri ni nini? Wewe rudi huko. Basi kijana alikuwa anaendelea kufukuza mifugo yake ili isiende mahali ambapo alipokuwa hataki. Maongezi bana yaliendelea, wakapiga story nyingi sana wakiwa wanajadili, na kwa mantiki hiyo ni kwamba vijana wale ambao waliokuwa wanafanya research katika kijiji cha Mbwete waligundua mambo mengi sana. Waligundua mambo mengi sana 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 kuhusiana na jamii ile, kuhusu vijana wa kike na vile vile vijana wa kiume. Tuta bado alikuwa ni kiongozi wa wale vijana, ndiye ambaye aliyekuwa anajua waelekee wapi, waende wapi, wafike wapi. Basi msikilizaji, walirudi kweli siku ile wakiwa wamejawa na data nyingi sana, na hatimaye kama kawaida waliziandaa zile data vizuri na kuzituma kwa mkuu wa kitengo cha utafiti na uelimishaji kule chuoni. Ni baada ya wiki moja ndipo ambapo kulipokuwa na sherehe fupi sana lakini ndogo ambayo ilikuwa haina mambo mengi sana. Ni sherehe ambayo sasa Tuta alikuwa akivalishwa kile kifaa ambacho ni kialama cha kuonyesha kwamba bado muda mfupi sana akakeketwe na hatimaye akaolewe. Kisagu ndilo jina la kitu kile ambacho alichokuwa anafungwa binti yule. Walikuja kina mama wawili kutoka upande wa mume wake ambaye aliyekuwa anatarajiwa kumwoa, na kwa upande mwingine walikutanika shangazi yake na Tuta na kina mama wengine wawili. Hawa ndio ambao waliofanya sherehe fupi wakiimba na hatimaye kumvalisha kisagu mwanadada huyu, yani binti Tuta. Alivalishwa vizuri na hatimaye sasa akawa ni rasmi yuko katika kipindi cha mwisho cha maandalizi ya yeye kwenda kukeketwa. Hata hivyo, aliambiwa kwamba atakaa wiki 3 ndipo aingie katika shughuli ya ukeketaji. Basi siku ile ilipita na sherehe zile ile fupi, sherehe ndogo kabisa, ilipofanywa ikamalizika, ndipo ambapo Tuta alirudi na kuendelea na shughuli zake kesho yake za kuendelea kuwazungusha wale vijana ambao waliokuwa wanafanya kazi ya utafiti pale kijijini kwao. Katika shughuli za hapa na pale, Ima alipenda sana kuwa karibu na mwanadada Tuta. Ukaribu wake ule ulizua gumzo kwa kijana ambaye ni Nyaki, kijana ambaye tayari alikuwa ameshatoa mahari kwa ajili ya kumuoa Tuta. Kijana Nyaki alikuwa akiwafuatilia kila mahali ambapo lile kundi lilipokuwa linaenda, na kila mahali ambapo alipowaona alimuona Tuta akiwa karibu sana na kijana Emma. Jambo lile lilimuumiza sana Nyaki. Alikuwa akiwafuatilia kwa siri pasipo wao kujua. Japokuwa kulikuwa na kina dada wengine katika kundi lile, lakini mara nyingi Tuta alikuwa karibu sana na Emma. Jambo lile lilimfanya Nyaki aende kuongea na baba yake mdogo, yaani mzee, yule ambaye ndiye mzee wa kijiji pale, akimweleza mwenendo wa Tuta, akimweleza jinsi ambavyo Tuta amekuwa karibu sana na kijana Emma. Jambo lile lilionyesha kumkera sana mzee Ngendengete, na hasa ukizingatia kwamba mzee Ngendengete ni mtu pekee ambaye katika baraza la kijiji alikataa kabisa wale vijana wafanya tafiti kuendelea kuwepo pale kijijini. Alipopewa taarifa kwamba binti huyu Tuta ana ukaribu na moja ya kijana ambaye yuko katika kundi lile, hasira yake iliwaka moto sana. Alimwambia kijana Nyaki kwamba hebu fanya tu kuendelea kuwafuatilia, utajua ni nini kinaendelea.
Na utakapoona kuna tukio lolote ambalo linaashiria tabia mbaya, utakuja uniambie, tutawaondoa hapa haraka iwezekanavyo au kuwafanya kitu kikubwa sana. Na haya yote yanasababishwa na Mzee Sanzu. Mzee Sanzu ndiye ambaye anasababisha haya mambo haya. Nakwambia, kwa sababu Nyaki wewe ni moja ya walinzi wa hiki kijiji. Wewe endelea kuwafuatilia, kwa sababu hata kama wakikukuta ukiwafuatilia, ikitokea wakikuona, wewe hakuna mtu akukuuliza, kwa sababu wewe tayari ni mlinzi katika kijiji hiki. Kwa hiyo wewe kule sero kule, wewe usikae sasa hivi. Waache wale wengine wa akina Mandu wakae kule. Wewe sasa hivi hakikisha unawafuatilia kila mahali wanapokwenda ili ujue ni nini kinaendelea. Basi bwana msikilizaji, Nyaki aliondoka pale kwa baba yake mkubwa yule akiwa na imani kabisa kwamba ana uwezo sasa wa kuwafuatilia kwa uhuru sana wale vijana ambao ni wafanya tafiti katika kijiji cha Mbwete, ili aweze kujua kuna jambo gani ambalo liko nyuma ya pazia linalomfanya Tuta awe karibu zaidi na Emma. Nyaki aliendelea kuwafuatilia. Ni siku moja ambapo kweli kijana Emma pamoja na wanakikundi wenzake walipokuwa wapo katika maeneo yao ya field, yani maeneo ya kutafuta taarifa. Walikuwa siku hiyo wako katika maeneo ya mashambani ambapo watu walikuwa wakilima. Wakati wanalima kuna wacheza ngoma, watu wanacheza ngoma huku wanaimba na wengine wakiwa wanalima. Sehemu ile ndipo mahali ambapo walipokuwa wameenda kuchukua taarifa zingine nyingi kuhusiana na tamaduni za kijiji cha Mbwete. Baada ya kufanya mahojiano na watu wale kwa kirefu sana, baadaye ilifika ni muda ambapo sasa wameenda pembeni kabisa, wamekaa chini ya mti. Walikuwa wakiendelea kukusanya data huku wakiendelea kumhoji maswali mengi sana Tuta. Alionekana kijana Emma akifungua mkono wa mwanadada Tuta na kuanza kuangalia kile kisagu. Kile kisagu alikishika na kujaribu kukivua, akimwambia anataka akiangalie ni vipi. Nyaki alikuwa kwa mbali akiwa anatazama. Kisagu kile kilikuwa kinavuliwa na kweli kikavuliwa kabisa, na Emma akawa amekishika mkononi. Tuta alianza kuongea. Wewe, sikia nikwambie kaka, hili hapa ni kosa unalolifanya. Hauruhusiwi kabisa kukivua. Nafikiri nilishawahi kukwambia kwamba hakiruhusiwi kuvuliwa na mtu mwingine yeyote isipokuwa ni yule tu ambaye ndiye mume wangu. Umekosea sana kwa kweli. Kwa hiyo hapa hata kama kuna mtu yeyote atakayeona, lazima itabidi nipigwe faini. Yaani wazazi wangu itabidi wapigwe faini. Kweli? Ndiyo. Yaani hapa sijui itakuwaje, na mtu wa kunivalisha hicho ni wale wale. Kwa hiyo kipaswa kurudi kwenye mkono wangu mpaka wale ambao walinivalisha mwanzoni wawepo, yaani ndugu wa upande wa mume pamoja na ndugu upande wangu. Ah, bana, hebu sikiliza. Hiyo faini haiwezekani wewe ukaupigwa. Mimi nataka tu nikiangalia kwamba kina kitu gani. Ah, ndio hivyo, lakini mila zetu haziruhusu. Msikilizaji, wakati huo Nyaki alikuwa amejawa na hasira kubwa sana. Alikuwa anatazama ni nini kinaendelea. Sasa Nyaki kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba mila na desturi haziruhusu kabisa kisagu kuvalishwa na mtu mwingine wala kuvuliwa na mtu mwingine isipokuwa mume wa mtu ambaye ndiye ambaye amevalishwa kisagu kile. Nyaki baada ya kuona vile aliendelea kusimama mahali alipokuwa amejificha kwa dakika kadhaa, akiangalia jinsi ambavyo wanaendelea kuongea Emma na wanakikundi wenzake wakiwa wanaendelea kumhoji Tuta, wakati huo Emma akiwa amekivua kile kisagu na akiwa amekishika mkononi mwake. Jambo lile bwana lilimfanya sasa Nyaki kupitisha moja kwa moja kwamba Emma atakuwa anahitaji kufanya mahusiano na mwanadada Tuta ambaye kwake yeye ni mke kabisa. Ilimbidi Nyaki asogee karibu zaidi ili aweze kusikia maongezi yao.
Nyaki alisikia maongezi ambayo yanaonyesha kabisa Tuta akikataa katukatu kuvaa kile kisagu kwa mara nyingine, kwa sababu aliamini kisagu kile hakuna mtu ambaye anastahili kukivalisha isipokuwa ni wale tu ambao wanastahili, yaani ndugu upande wa mume pamoja na ndugu upande wa mke. Baada ya kusikia malumbano madogo yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale, pindi ambapo M alipokuwa anasema kwamba kile inabidi Tuta akivae tena na Tuta akiwa anakataa, basi alijihakikishia kabisa kwamba Tuta hawezi akakivaa, na hivyo ana haki kabisa sasa yeye kwenda kushitaki kule kwamba Tuta amevuliwa kisagu. Nyaki baada ya kusikia maongezi yale aliondoka moja kwa moja na kwenda kushitaki kule kwa kiongozi wa kijiji ambaye kiongozi yule alikuwa ni baba yake mkubwa, yani Mzee Ngendengete. Alikwenda akamweleza kila kitu. Baba, hivi unajua kwamba mambo hapa kijijini yamezidi kuwa mabaya zaidi? Hebu niambie mwanangu, shida ni nini? Baba, mimi nimewafuatilia akina Tuta. Nimeona kabisa kijana mmoja ambaye anaonyesha kuwa karibu sana na Tuta amemvua Tuta kisagu. Wewe nini? Ndio baba, amemvua Tuta kisagu nikiwa namuona kwa macho yangu, na Tuta amekataa kukivaa tena kwa sababu Tuta anajua kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anastahili kumvalisha kisagu nje ya ndugu upande wangu na ndugu upande wake. Nimesogea mpaka karibu nikawakuta wakizozana. Tuta hataki kabisa na amekataa kabisa kukivaa. Tuta amewaeleza kabisa kwamba kunahitajika kufanywa shughuli maalum ndipo kivalishwe tena. Hawa wamefika pabaya, lakini hiyo ndio sehemu nzuri. Kijana wangu Nyaki, hiyo ndio sehemu nzuri, kwa sababu sasa hawa tutawakamata na tutawapa kesi ya ubakaji, kwa sababu kumvua kisagu Tuta ina maana wanataka wafanye wote ngono, si ndio maana yake? Ikiwa hajalipa mahari na ikiwa haruhusiwi kabisa hata kumgusa, hii ina maana kwamba anataka kumbaka. Ndio baba, mimi nimekusikia, inabidi tukawakamate. Utoe amri tukawakamate, tuwalete hapa. Kijana, walete wenzako. Nenda kamuite Gimbi aje hapa. Nenda kamuite na Solo aje. Kwanza Solo mwache, mwache, mwache Solo abaki kule kule, aendelee kulinda sero. Muite Tuku, njoo naye hapa. Njoo wewe, Tuku, Jari, Mbata na Kundu, njooni wote hapa. Kawaambie waje hapa, nataka niwatume mkawakamate hawa wajinga hapa haraka iwezekanavyo. Basi bwana Nyaki aliondoka pale haraka iwezekanavyo. Alienda na kuwaita vijana ambao alikuwa ameelekezwa kwamba akawaite. Hawa ni moja ya walinzi wa kijiji kile. Ni vijana ambao kwa kweli hakuna jambo ambalo wanalishindwa la kiulinzi pale katika kijiji. Alienda moja kwa moja akawaleta wale vijana akina Kundu, Jari na vijana wengine. Vijana kama 7 hivi walikuja pale na kupewa maelekezo haraka iwezekanavyo na Mzee Ngendengete kwamba waweze kwenda kuwakamata akina Emma na rafiki zake wengine, yani wale vijana ambao wako pale kijiji cha Mbwete kwa ajili ya kufanya utafiti. Waliondoka moja kwa moja na hatimaye walifika. Wakati wako njiani waliwaona sasa akina Emma pamoja na Tuta na vijana wengine wakiwa wanarudi kuelekea nyumbani, wakiwa wanatoka katika maeneo yao ya kukusanya data. Pale pale waliwekwa chini ya ulinzi. Na hapo sasa waliwachukua na kuwapeleka moja kwa moja mpaka kwa kiongozi yaani mzee Ngendengete, na hatimaye walipelekwa katika sero ya kijiji, ni kule kule ambapo walipokuwa Kitundu pamoja na Mangwaba. Wakati huo ndipo ambapo sasa Tuta alipofika nyumbani, na taarifa ile pia ilifika nyumbani kwamba tayari amevuliwa kisagu na mtu ambaye si mume wake. Taarifa ile ilipofika kwa mzee Isanzu, mzee Isanzu alishangaa sana. Alimuita binti yake akasogea karibu, hatimaye mama yake Tuta naye akaja. Taarifa ile ukumbuke ilikuwa imetoka moja kwa moja, ni mjumbe aliyetumwa kutoka kwa mzee Ngendengete kuifikisha ile taarifa kwamba vijana hawa waliofanya hivyo tayari wameshakamatwa. Mama yake Tuta alijaribu kuondoa nguo ambayo ilikuwa imefunika mkono wa Tuta na kuangalia. Alipoangalia aliona bado kisagu kikiwa kiko pale pale. Alimweleza mume wake kwamba hapana, kisagu hakijaondolewa, kipo. Msikilizaji, mzee Isanzu alitazama akaona kweli kisagu bado kipo. Alishangaa ni kwa nini vijana wale wamekamatwa, ilhali wamesingiziwa tu kwamba wametoa kisagu na wakati kisagu kipo mkononi mwa binti Tuta. Alisema atakwenda kuonana na kiongozi mzee Ngendengete ili waweze kuongea, kwa sababu kile kisagu kipo, na kwa mila na desturi ni kwamba Ima hata angetaka kumvalisha wala asingeweza, kwa sababu kina taratibu zake. Lakini hata hivyo, msikilizaji, Ima aliweza kumsaidia sana kumbembeleza na kumshawishi mwanadada Tuta, na hatimaye mwanadada Tuta akakubali kuvaa kwa mara nyingine. Japokuwa ilikuwa inaaminika haiwezekani, lakini Ima alipojaribu kumvalisha ilivalishika vizuri kabisa, tofauti na mila na desturi za pale zinavyoamini kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kumvalisha mwanadada ama binti kumvalisha kile kisagu nje ya watu wale wa mila. Hata hivyo ilikuwa ni imani tu. Ima yeye alifanikiwa kumvalisha vizuri na kikawa kiko pale pale. Kwa hivyo hata ile kesi ikawa sasa inaonekana kama ni kesi ya kubumba tu. Basi mzee Isanzu aliondoka na kwenda kuongea na mzee mwenzake, yani mzee Ngendengete, wakijadili kuhusiana na kutolewa ama kuvuliwa kwa Tuta ile kisagu. Mzee Isanzu alithibitisha kwamba wala hata haijavuliwa, iko pale pale. Walijadili kwa kirefu sana, lakini hata hivyo mzee Ngendengete, kwa sababu wale vijana tayari alikuwa ana hasira nao, kwa sababu alipewa taarifa pia kwamba wanauliza maswali mengine kuhusiana na mila na desturi za pale, maswali ambayo pengine yalisingepaswa yaulizwe kabisa. Basi mzee Ngendengete aliamua tu kwamba hawa lazima wapate adhabu kubwa. Basi mzee Isanzu alirudi nyumbani kwake, lakini vijana wale wafanya research bado walikuwa wanabaki katika sero ile ya kijiji. Ilikuwa sasa imepangwa siku ya baraza maalum, siku ambapo ndipo ambapo sasa baraza litakaa chini ili kuweza kuwajadili vijana wale ambao wanaleta mambo ya hovyo hovyo katika kijiji, masuala ya kuwashikashika watoto wa kike, tena wanawake ambao tayari wameandaliwa kwa ajili ya kwenda kukeketwa na hatimaye kuolewa. Mambo yale bwana yalizidi kuwa magumu. Emma pamoja na wenzake walikuwa wako ndani ya sero. Deo bwana alikuwa akizidi kuumwa na tumbo lake kwa sababu alikuwa na tatizo la tumbo. Aliendelea kuumwa na kule ndani walikuwa wamepokea kipigo cha haja katika sero ile. Walipigwa kipigo ambacho kwa kweli ni kipigo kitakatifu ama kipigo cha mbwa ambaye ameingia msikitini. Kipigo kile kilimfanya Deo kuzidiwa sana. Basi wenzao walitoa taarifa kule chuoni. Waliwapa taarifa wenzao ambao waliokuwa kule, yani Zwena pamoja na Judy ambao walikuwa kule. Judy baada ya kupata taarifa Kwamba Deo anaumwa kweli kweli. Kwake yeye ilimuuma kweli. Ilibidi apeleke taarifa kule katika profesa ambaye alikuwa anasimamia mambo yale katika kitengo kizuri kabisa, kitengo cha utafiti. Taasisi ile ilionyesha kama kupuuza, kwa sababu ilisema kwamba kama anaumwa ni mambo ya kawaida tu. Judy ilimuuma sana kwa sababu Deo ni mpenzi wake, na yeye anajua tumbo lake linapokuja kumuuma linavyokuwa. Japokuwa hakuelezwa kabisa kwamba wamepokea kipigo, lakini alielezwa kwamba anaumwa. Aliwaza ni namna gani ambapo anaweza sasa kumpelekea dawa mpenzi wake. Alisema ni lazima niende. Zuena naye alikuwa na mawazo mengi sana. Zuena yeye alisema hawezi kwenda katika kijiji cha Mbwete kwa sababu ana makosa makubwa sana. Zuena alifikiri pakubwa. Alifikiri sana ni jinsi gani wanaweza wakawasaidia akina Deo kule walipo, kwa sababu walielezwa kabisa kwamba dawa zimeisha na mambo mengi, huduma zimeisha. Na Zuena anapajua kijijini kwao jinsi palivyo. Bana, masuala ya mapenzi ni kazi sana. Kwake Judy ilimuwia ngumu sana kukubali kubaki kule. Alisema hapana, yeye ataondoka kijijini na lazima aweze kwenda katika kijiji cha Mbwete ili aweze kumsaidia mpenzi wake. Walijadili sana pale akimuuliza Zuena ili aweze kumsaidia, ampe mbinu ambayo itamfanya yeye aweze kufika. Utaweza kufika? Nitaweza bwana. Nitaweza, naomba unipe maelekezo. Hapana, mimi nakwambia Judy, kijiji chetu mimi nakijua ni mbali, usafiri ni mgumu, kuna mambo mengi. Wewe uko peke yako hataweza kufanikiwa. Nisikilize nikwambie. Zuena, mpenzi wangu yuko kule, anaumwa. Mimi ndo najua. Na hapa nilipo najua nina mimba yake. Naomba nikwambie kitu. Nielekeze mimi nifike. Nitafanya mbinu yoyote ile ili mradi nifike. Sitaweza kukubali Deo afie huko mimi jamani. Deo anaumwa, mimi nataka nikamsaidie. Hapana, ngoja nikwambie kitu. Mimi Zuena, mimi ndo huko napajua, huko ndo kwetu. Unaweza hata ukafia njiani. Na uwezo hata wa kutuma dawa hizo ni mgumu. Msaada wowote ni mgumu kupeleka kule sasa hivi. Itanibidi tu kwa namna yoyote ile, itabidi tuende wote. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Niambie hicho kitu nikusaidie. Twende wote tu nikamuokoe Deo. Rafiki zetu wako huko wanafanya tafiti, taasisi imetuagiza. Na taasisi haiko serious kabisa. Yaani taasisi kweli hii inaona kabisa eti kuumwa eti inasema ni jambo la kawaida. Mimi sijapenda kabisa. Mimi Deo najua akiumwa na lile tumbo jinsi inavyokuwa, lazima niondoke mimi niende. Mimi nakuomba unisaidie kitu, Judy. Naomba unitafutie maski. Kinyago nivae. Sura yangu isijulikane. Kwa sababu sura yangu kama ikijulikana mimi nikienda kule sitafanikiwa. Sitafanikiwa kuifika na kuondoka. Lazima ama nitauawa ama nitapata adhabu kali sana. Kwa hivyo naomba unipatie kinyago nivae, alafu mimi nitaondoka na wewe. Tutafika mpaka kule. Na tutajua jinsi gani ya kuwasaidia, kwa sababu amesema mahitaji yameisha na kule mambo yamekuwa mengi, sijui wametumiaje vitu. Basi bwana msikilizaji, ukweli ni kwamba sio kwamba mahitaji yao mengine yalikuwa yameisha, ila walikuwa wamekamatwa na wamewekwa ndani, hawajui kinachoendelea, na vitu vyao vingine vimebaki viko kule kule kwa mzee Isanzu. Basi bwana, mijadala uliendelea kati ya Judy na Zuena, na hatimaye Judy aliamua kwenda kutafuta kinyago ambacho kina sura ya mtu mwingine kabisa. Alikileta pale na hivyo kumvalisha. Akamvalisha vizuri kabisa Zuena. Zuena akawa na sura nyingine tofauti na jinsi ambavyo walivyokuwa wanamjua. Basi Zuena akavaa na hatimaye wakaanza kufunga safari, wakachukua dawa na vyakula vingine ambavyo sana sana walikuwa wanavipendelea wenzao kule, na hatimaye na dawa mbalimbali kama dawa za maji, wakabeba na vyandarua vingine Na mambo mengine ili waweze kuwasaidia ndugu zao ambao tayari wako kule katika kijiji cha Mbwete. Safari yao ndipo ilipoanza ya kwenda katika kijiji cha Mbwete. Walisafiri moja kwa moja na hatimaye walifika wakaingia katika kijiji cha Mbwete, kwa sababu Zuena alikuwa ni mwenyeji. Haikuwa ngumu sana kama vile ambavyo kama angekabidhiwa mtu mmoja peke yake, yani Judy ndiye aende. Judy anamwaza sana mpenzi wake. Anamwaza mpenzi wake ili isivyo kawaida. Akipata taarifa kwamba Deo anaumwa, basi Judy anachanganyikiwa kabisa. Zuena pamoja na Judy alifika, walienda moja kwa moja mpaka katika nyumba ile ya Mwalimu Kunde. Nyumba ile ya Mwalimu Kunde iliwashangaza sana, kwa sababu Zuena alishangaa kwamba ile nyumba haipo kabisa. Na alikuwa hajui ni nini kinaendelea. Aliona ni gofu tu, sehemu ambapo nyumba ilishaunguzwa kitambo sana. Kwa kweli alipata mshangao mkubwa. Alijiuliza hili jambo ni jambo gani hili? Wakati wanaendelea kushangaa pale, walikuja watu na hatimaye wakawa wanawashangaa pale. Zuena aliondoka akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Mzee Isanzu, yani nyumbani kwao. Alipofika pale bwana, ndipo ambapo hata familia yake ilikuwa haimjui. Walianza kuongea pale, wakaongea pasa pale mambo mengi na ile familia. Bahati nzuri ni kwamba walipofika pale Mzee Isanzu hakuwepo. Walimkuta mama yake na Tuta peke yake, yani Mama Zuena. Walipofika pale sasa walianza maongezi mengi, wakianza kujitambulisha huku wakisema kwamba wamekuja kule na kuna wenzao wako pale. Wakati waliposema vile, kabla hawajasema kwamba ni kina nani, vijana walikuja mkuku mkuku pale na kuwakamata na kuwatia nguvuni. Wale walikuwa ni walinzi wa kijiji. Mama yake na Zuena akiwa hamjui kwamba yule ni Zuena, lakini amepata tu kauli moja kwamba wale kina dada wawili waliokuja pale wamekuja kwa sababu kwenye kijiji kile kuna wenzao. Hakujua wenzao ni akina nani na hakujua ni nini kinaendelea. Na kabla hata hawajaongea walikuwa tayari wameshachukuliwa na walinzi na kuondolewa pale. Walipelekwa katika nyumba ya kiongozi yule Ngendengete na kuanza kuhojiwa pale. Mmefuata nini hapa? Mmefuata nini hapa? Sisi tumekuja huku tulikuwa na wenzenu ni kina nani? Kuna wenzetu ambao walikuja huku kwa sitaki kesi yenu kuiongelea. Sitaki, tutaiongea kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi kuna mambo mengi. Wewe Nyaki, wawekeni ndani hawa, tutaongea kwa wakati mwingine. Ilikuwa ni amri ya Mzee Ngendengete ambaye alikataa kabisa kuendelea kuongea nao. Waliwekwa pale pale chini ya ulinzi, wakawekwa katika chumba maalum pale pale nyumbani kwa Mzee Ngendengete. Na wakati huo huo kule katika sero nyingine, akina Emma na wengine walikuwa wanaendelea kuteseka kule ndani. Wakati huo Deo akiwa yuko hoi tabani. Alipokuwa yuko hoi sana, ilibidi aondolewe katika sero ile na kupelekwa katika sero ya pembeni yake, yani jengo likiwa lile lile lakini katika chumba kingine. Alipelekwa kule na hatimaye hali yake ilizidi kuwa mbaya. Hatimaye Deo alifariki kabisa kabisa, akafariki dunia. Kutokana na kipigo alichopigwa na hali ambayo ilikuwa imemzidia, Deo alifariki dunia. Aliletwa pale akiwa amefariki mle mle, akaletwa katika ile sero na wao pale ndani wakaambiwa mwenzenu huyu amekufa na hivyo tunakwenda kumzika huko. Sasa nyinyi endeleeni kuwa na tabia zenu za hovyo, muone kama na nyinyi hamfii humu ndani. Jambo lile liliwaumiza sana, walilia sana pale ndani. Waliomba ruhusa, wakawaambia tunaomba basi mturuhusu twende tukamzike mwenzetu. Waliambiwa haiwezekani hata kidogo. Tena mkiendelea kuongea tutawakatakata mapanga hapa ndani.
Alikuwa akiongea Nyaki akiwa na hasira sana. Kila alipokuwa akimtazama Emma alikuwa anapatwa na hasira zaidi. Alikuwa akikumbuka jinsi ambavyo Emma alithubutu kushika mkono wa mwanadada Tuta. Alikuwa na hasira kweli kweli. Aliwaambia, mkiendelea kuuliza habari ya kwenda kumzika mwenzenu, tutawakatakata humu ndani, tutawafanya nyama choma humu ndani. Mbwa kabisa nyinyi. Kutokana na kipigo ambacho walichokuwa wamekipitia na kuona mwenzao tayari Deo ameshafariki dunia, waliingiwa na hofu na hawakutaka kuuliza tena. Hatimaye mwili wa Deo ulitolewa pale na vijana ambao walikuwa ni walinzi wa pale katika lockup ile, na hatimaye wakaondoka nao bila vijana akina Emma, vijana wafanya tafiti, bila kujua kwamba mwili wa rafiki yao umepelekwa wapi. Waliupeleka na hatimaye wakauzika walipopajua na wakarudi kuendeleza lindo. Wakati huo kule nyumbani kwa mzee Ngendengete napo mwanadada Zwena pamoja na Judy walikuwa wako kule. Walikuwa hawajui taarifa yoyote kuhusiana na Deo kwamba amefariki dunia. Na hasa mwanadada huyu, kama Judy angejua kwamba mume wake, mpenzi wake amekwisha kufariki dunia, sijui ni nini kingetokea. Hatimaye waliulizwa baada ya mzee Ngendengete kurudi. Walijadili pale na hatimaye ikagundulika kwamba wale ni watu ambao walikuwa pengine na wao wamekuja kwa ajili ya mila, kuleta mila tofauti pale katika kijiji. Hawakugundua bado kwamba walikuwa wanaungana kabisa, ni ndugu wa pamoja, ni kundi moja na wale akina Emma. Basi walichukuliwa wakapelekwa Sero. Walipopelekwa Sero kule ndipo sasa walipokutana na rafiki zao, wakasema he, kumbe mko huku. Pale maongezi yalizidi kuendelea. Judy haraka haraka pale alianza kuuliza mahali ambapo Deo yupo. Lakini alidanganywa akielezwa kwamba Deo ametolewa yuko upande mwingine na wao wako pale, lakini Deo wako sehemu nyingine. Na pale sasa mle ndani sero ile ilikuwa imejaa watu, akiwemo Kitundu pamoja na Mangwaba wakiwa pale ndani pamoja na Skoba. Maongezi yaliendelea hapa na pale, lakini walijitahidi kumficha Judy asije akajua. Waliongea sana huku wakiwa wanawaza sasa tutatokaje hapa. Na kwa upande mwingine sasa siku ilifika ya baraza la kijiji. Baraza la kijiji lililokuwa linakaa kwa ajili ya kujadili ni nini kiendelee kuhusiana na watu wale ambao wamekamatwa, hukumu yao iendeje. Baraza la kijiji lilienda kukaa nyumbani kwa mzee Ngendengete ambaye ndiye kiongozi. Wazee wote walikuwa wako pale, wazee wa baraza, na hatimaye vijana wale walitolewa na kupelekwa kule. Vijana walifikishwa pale kwa mzee Ngendengete ili waweze kujitetea. Hoja zilikuwa ni kubwa sana kwamba ni kwa nini wao wako pale na kwa nini wanashikashika wanawake wa watu na ni kwa nini wanauliza maswali mengine ambayo ni siri za kijiji. Maongezi baada ya kuongelewa sana pale, kikao cha baraza kiliamua kwamba wale wengine wote waweze kuachiwa, lakini wafukuzwe pale kwenye kile kijiji haraka iwezekanavyo, kesho yake tu wasiwepo. Lakini wale ambao ni Emma ambaye yeye anahusika na kumtoa Tuta Kisagu, yule yeye lazima aweze kubaki pale. Oh, maamuzi ya baraza yalikuwa yameshapitishwa na hakuna mtu ambaye angeweza kuyapinga tena. Basi bwana, maamuzi yale yalipelekwa na watu wa Sero, wakapewa taarifa hiyo kwamba ni lazima sasa kesho yake wale wafukuzwe pale kijijini, lakini Emma yeye aweze kubaki. Basi bwana, taarifa ile ilipofika kwa kule Sero kwamba kesho ndipo ambapo wana kikundi waliokuja kufanya tafiti kule katika kijiji cha Mbwete ndio siku ambayo anaruhusiwa kutoka, lakini Emma anapaswa abaki ili aweze kupata adhabu kubwa kutokana na jinsi kitendo alichokifanya cha kumvua kisagu mwanadada Tuta. Ilibidi sasa akili zao zianze kufikiri zaidi. Zwena alitoa wazo akisema kwamba tunapaswa hapa tutoke wote. Hapaswi hata mmoja wetu aweze kubaki hapa, kwa sababu mimi najua taratibu za kijiji chetu. Huyo mtu ambaye atabaki hapa anaweza akafanya Kitendo kikubwa na hata uhai wake unaweza ukatoka. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Ni lazima tufanye utaratibu wa kutoroka wote hapa. Unafikiri tunaweza kutokaje hapa? Mimi nitawasaidia kitu kimoja. Hapa tunapaswa sasa tutoke, lakini lazima tumshirikishe mtu anayeitwa Tuta. Lazima Tuta hapa tumshirikishe kwenye jambo hili ili tutaweze kujua. Kwanza kabisa kabla sijaongea sana, kwa hiyo niwaambieni kitu muda huu ambapo kwa hiyo niwaambieni kitu. Najua ndugu zangu ambao mmetangulia huku hamnijui mimi. Wengine mnaisikia sauti tu, lakini mnaisikia hiyo sauti yani kwamba ni ya nani? Mimi ndo mimi. Mimi ni Zuena. Aliposema vile bwana walishangaa kwa sababu Zuena alikuwa amevaa sura nyingine. Na muda wote huo walikuwa hawajamjua kwamba yule ni Zuena. Wewe Zuena? Ndio, mimi ni Zuena. Sasa wewe bwana, hebu imekuwaje sasa, mbona uko hivi? Bana, haya mambo mengine msijifanye hamyajui. Mimi hapa kama mnavyojua huku kijijini kwetu, mimi hali yangu jinsi ambavyo ilivyo, nilivyowaambia kwamba jinsi nilivyoondoka. Na imenibidi nibadilishe sura yangu niwe hivi nilivyo ili niweze kutoka hapo. Nije huku na nitoke salama. Kwa sababu kama ningekuja na sura yangu nisingefanikiwa kutoka. Kwa hiyo naomba tusilijadili hilo sana, walinzi wasije wakasikia huku. Lakini ndo hivyo, mimi ni mimi. Sasa mimi nina akili hapa napajua. Hapa kwenye kijiji chetu kuna mti ambao kijiti hivi kidogo, kimti huwa kinaotaga kinyasi. Kile kimti kinaitwa mgi. Mgi huu hapa huwa unafanya watu walale. Ukiula, ukiwekea kwenye chakula unalala, unapitiwa na usingizi kama umepigwa ganzi. Yaani kama umepigwa nusu kaputi. Sasa mimi ninachokiomba ni kwamba lazima tumhusishe mdogo wangu Tuta. Eleweni pia kwamba mimi nahitaji niondoke na Tuta kwa sababu kitu kilichonipelekea mimi mpaka niamue kuja huku ni kwamba nahitaji niondoke na Tuta. Mdogo wangu Tuta yuko katika kipindi ambapo bado kidogo aweze kutahiriwa. Yaani akeketwe, alafu akishakeketwa aozeshwe, na mimi siko tayari mdogo wangu aweze kuozeshwa akiwa mdogo. Nimekuja huku nahitaji kuondoka naye. Na hiyo ndo sababu kubwa imenifanya na mimi nije huku. Sasa huo mti ambao unaitwa mgi, tutafanya utaratibu uwekewe chakula, uwekwe kwenye chakula. Hawa walinzi walale alafu sisi tuondoke. Wewe, hivi inawezekana kweli tukafanikiwa kutoka hapa kwa staili hiyo? Ndiyo, tutaweza kufanikiwa, lakini ni kazi kubwa. Lakini lazima tuongee na Tuta na Tuta aweze kujua. Sasa lazima Tuta aje, akija huku tufanye utaratibu tuweze kuongea naye, kwa sababu angalau tunapata muda wa kuongea naye akija huku ili aweze kujua. Hiyo kazi itabidi uifanye Ima wewe, lakini pia uifanye na Vero, kwa sababu nyinyi ndo watu ambao wamezoea. Kama Ima unaweza ukakataliwa labda kuongea naye, lakini Vero lazima ataruhusiwa. Ongeeni naye vizuri aweze kukubali tu kwamba ataondoka na sisi. Akishakubali, tumuombe afanikishe hilo jambo letu, kwa sababu yeye ndo analeta chakula huku kuwapa hawa walinzi. Ili akishafanikiwa kufanya hivyo, basi kwa sababu atakuwa na ahadi, anajua kabisa tunaondoka naye, basi itapendeza. Lakini msimwambie mimi niko hapa, yani kwamba mimi ndo Zuena. Tumieni mbinu yoyote ile. Kesho akija tu hapa mapema, kwanza tusisubiri kesho, tufanye leo jioni atakapoleta chakula. Tuongee naye vizuri. Muongeeni naye alafu mjue tunafanyaje ili aweze kuwawekea huo mji ili tuweze kuondoka.
Basi bana, kwa bahati nzuri wakawa wamemalizana vile. Ilifika mida ya jioni kabla ya muda wa chakula. Zuena alikuja akiwa amewaletea maji. Kumbuka pale katika sero ile, moja ya walinzi walioko pale, mlinzi ndio Nyaki ambaye ndio mpenzi wake na Tuta. Tuta alikuja pale akiwa amewaletea maji. Alipowaletea maji alipata fursa ya kuingia ndani na kuanza kuongea na wale akina Vero kule ndani. Vero alimuita pembeni akiwa na Emma, wakaanza kuongea. Akamwambia, vipi Tuta? Safi. Hivi unamjua dada yako? Dada yangu? Dada yako Zuena ushawahi kumsikia? Ndio, namsikia tu vizuri, si nilishawaambia. Sasa ushawahi kumuona, yani kwamba ukionyeshwa picha yake unaweza kumfahamu? Namfahamu. Namfahamu. Mimi nilionyeshwa tu picha mimi nyumbani na mama, na huwa naionaga kila siku nikitaka naiangalia, lakini siwezi kumsahau huyo. Mimi nimemkariri dada yangu huyo, natamani siku moja tuje tuonane. Kweli? Hebu angalia hii picha hapa. Basi bana, pale Emma alitoa picha ambayo ilikuwa ni ya Zuena, alitoa kwenye begi lake ambalo alikuwa nalo pale sero. Alafu akamuonyesha Tuta. Tuta akaonyeshwa akasema, yes, ndio huyu huyu. Akamwambia, sasa sikiliza, sisi kule mjini tunapokaa tunafahamu kabisa mahali ambapo anapokaa, tunamfahamu vizuri, tunacheka naye, tunamfahamu huyu. Sasa sisi tunataka tuende na wewe kule uweze kumuona. Kweli? Ndio. Tunataka tuende wote. Jamani, mimi niko tayari. Uko tayari kuondoka na sisi? Ndio. Basi tunaomba utusaidie kitu kimoja. Tunataka uchukue mugi alafu uchanganye kwenye chakula, uwaletee walinzi. Ukiwaletea walinzi hao wakila, wakilala, tutatoka na wewe alafu tutatoroka. Kweli? Ndio. Tunaomba utusaidie hivyo. Hiyo haina shida. Hiyo haina shida. Basi bwana, maongezi hayakuwa marefu sana, ilibidi aondoke pale. Akatoka pale akisema kwamba anaenda afu anaenda kuleta chakula. Akiwa njiani, Tuta alichukua ule mji. Akaenda akachukua chakula nyumbani, akauchanganyia pale, lakini akiwa anauchanganya kwa viwango fulani hivi na kuangalia sehemu gani ambapo yeye asiweke. Kwa sababu alikuwa anajua kabisa chakula kile ataonjeshwa na yeye. Basi bwana alichukua kile chakula na kuwaletea jioni ile na kuwapa wale walinzi, wakaanza kula, na huku Nyaki akiwa anachukua chakula akachukua nyama ile na kuanza kumpa. Chukua nyama hii basi ule. Hapana, mimi nataka hiyo hapo. Tuta alikuwa akikataa ile nyama kwa sababu alikuwa anajua kabisa ina mugi. Ina ile dawa ya usingizi mkubwa kabisa, mugi. Tuta akaikataa akamwambia, mimi naomba hiyo nyingine bana, hii ndogo ndogo, hiyo kubwa sitaki. Hapana, kula bwana. Hapana. Basi alipokuwa anaongea vile, mlinzi mwingine alimwambia, bwana, hebu mwache bwana. Mbona unamsumbua shemeji, si umpe anachokipenda bwana. Basi Tuta alipeleka mkono wake moja kwa moja pale akachukua ile nyama ndogo ndogo ambayo yenyewe ilikuwa haina mugi akala. Alipokula pale akasema, jamani, mimi nilishiba nyumbani hapa, nilikuwa nimewaletea. Basi bwana, tunashukuru umekula hata kidogo, safi. Alikaa pembeni Tuta, akawa sasa anaangalia. Wakala wakamaliza, wakaanza kushikwa na usingizi. Walianza kushikwa na usingizi. Huyo wakalala fofofo kabisa. Kabisa kabisa. Hapo giza lilikuwa limeingia. Tuta aliwahi kwenda nyumbani na kuchukua nguo zake chache, akaja nazo mpaka pale. Pale sasa ndipo ambapo ulikuwa ni muda wa kutoroka. Walifungua kwenye sero ile usiku ule wa manane, mida kama ya saa 5 usiku. Walianza kutoka pale. Walitoka pale na wakati ule walinzi wakiwa wako hoi bin tabani, hawaelewi nini kinaendelea. Walianza sasa kutoroka, kikundi kilichokwenda kufanya utafiti katika kijiji cha Mbwete kikiwa na mwanadada Tuta. Walianza kutoroka pale ndani ya sero ile na kuanza kuingia katika pori kutembea mguu kwa mguu, wakitoroka ili waweze kwenda mbali kabisa, na hatimaye wakifika kijiji cha pembeni huko ndipo waweze kupanda gari na kuondoka. Walijadili sana wakijua kabisa kwamba kama wangeenda na kupanda gari mapunda zile na kufika njiani kule tu wapande gari, wangekamatwa haraka sana kwa sababu kuna ulinzi kule njiani. Na hata hivyo, kwa sababu gari linalotoka pale ni moja, wangekamatwa tu kwa sababu ingekuwa rahisi sana.
Waliamua kutembea na mapori ili waweze kutoroka. Walitembea wakiwa wanakimbia, wanatembea. Wakati wako njiani, Judy aliuliza, "Haya, mwenzetu yuko wapi? Mbona Deo hayupo hapa?" Pale sasa walizidi kumficha, wakamwambia Deo ametoka kutoka kwenye sero ile na yeye ametoka, anapita njia nyingine, tutakutana mbele ya safari huko. Judy aliridhika akasema basi ngoja tutembee. Akisema kwamba anamhitaji Deo kuliko kitu chochote kwa sababu hajabahatisha kumuona toka aje, na sasa wanatoroka na bado hamuoni. Lakini kwa sababu alishaaminishwa kwamba Deo na yeye ametoroka, wakati huo Deo yeye alikuwa tayari amekwisha kufariki dunia na amezikwa mahali ambapo hata wanakikundi wenzake walikuwa hawajui. Basi jambo lile lilimpa moyo Judy na hivyo kutembea. Wakiwa njiani mbali, wakati anaendelea kuuliza na anaendelea kudanganywa kuhusiana na Deo, basi pale ndipo ambapo walikuwa wamechoka sana, wakakaa chini ya mti. Pale Zuena alianza kuhangaika kutoa ile sura yake ambayo alikuwa ameivaa usoni, yani kinyago. Akaanza kutoa ile maski, akaitoa, akaanza kuhangaika akaitoa yote. Alipomaliza akamwambia, mdogo wangu mambo. Alikuwa anamuongelesha Tuta. Tuta alimtazama sana akasema, kweli huyu ni dada yangu. Alishangaa sana, alimvamia na kumkumbatia. Wakaanza kupigana mabusu huku akilia. Zuena hakuamini kama amemuona rasmi mdogo wake, na Tuta ndiye ambaye alishangaa sana. Alifurahi sana kumuona dada yake. Pale alipata moyo wa kusema kwamba lazima sasa watembee wapotee kabisa ili akakae na dada yake. Safari iliendelea. Mbele ya safari huko walitembea sana. Judy aliendelea kuuliza, Deo yuko wapi? Aliambiwa Deo tutamkuta mbele. Akasema hapana, naomba mniambie. Mbele ya wapi? Mbona Deo hatumuoni? Oh. Walitembea sana. Ule msitu ulikuwa ni mdogo, lakini sio mdogo sana. Ulikuwa ni vichaka vingi sana. Baada ya hapo walipoangalia mbele waliona msitu mwingine mkubwa kabisa. Ule msitu ulikuwa ndio msitu wa nguru. Ndio msitu ule ambao una sifa ya kwamba mtu atakayeingia hapo ndani lazima apotelee humo humo, lazima afe. Ni msitu ambao vijana walikuwa wanaenda kuwatupa wagonjwa na watu ambao walikuwa na maradhi mbalimbali walikuwa wanatupwa katika ule msitu. Ni msitu ambao ulikuwa na mambo ya ajabu ajabu mengi sana. Kufikia pale, kabla hawajafika kwenye msitu ule kukabili kabisa ili waweze kuingia, wakiwa bado wako kwenye msitu mdogo ambao ulikuwa una vichaka vichaka vingi. Hapo ndipo ambapo Judy aling'ang'aniza sana kwamba aambiwe kwamba watakutana wapi na Deo, kwa sababu wameenda mbali na ni pori, hakuna njia, watakutana wapi? Naomba mniambie, Deo nitakutana naye wapi? Huku mnasema tutakutana mbele, mbele ya wapi na kati huku ni mapori pote. Angalieni sasa tunaelekea kwenye msitu mkubwa ule. Yaani mimi nitamuona wapi Deo? Hebu niambieni ukweli, Deo mmempeleka wapi? Kutokana na msisitizo ambao aliokuwa ameuonyesha Judy, pale ndipo ambapo Beka aliamua kuongea. Akamwambia ukweli kabisa ni kwamba Deo amefariki dunia. Nini? Deo alikwisha kufariki dunia na wamemzika mahali ambapo hatupajui. Oh my God. Kauli ile aliyoitoa Beka ilimfanya sasa mwanadada Judy kulia sana na kudondoka chini. Alizimia pale pale. Alizimia pale pale, wakawa sasa wanahangaika na yeye. Wenzake huku akimlaumu sana Beka, Beka, kwa nini umemwambia? Kwa nini umemwambia? Kwa nini umemwambia ukweli kwamba Deo amekufa? Hujui kama huyu mtu sasa hapa amezimia, sasa hali itazidi kuwa mbaya, tutatembeaje na yeye wakati amezimia? Beka aliendelea kusisitiza akisema ni bora tumwambie ili akizinduka awe amezinduka kuliko kutembea naye akiwa anatusumbua. Akizinduka awe amezinduka, ajue kabisa kwamba huyo mtu hatamuona tena, aanze kupona taratibu taratibu. Oh, hali ile ilimuumiza sana. Sasa kule kijijini napo ndani kule ilifika asubuhi kukiwa kumepambazuka na walinzi hawawaoni kabisa watu ambao walikuwa wako sero. Baraza lilipata taarifa kwamba wale mahabusu wote wamekimbia, lakini walishangaa sana kwamba hata mwanadada Tuta naye hayupo. Hii kesi ilikuwa ni kubwa sana. Mzee Isanzo aliitwa katika kikao cha baraza. Binti yako iko wapi? Wewe ndiwe una mahusiano na hawa watu. Kumbuka binti yako mwingine alikuwa ametolewa mahari, Alafu akapotea, na ni wewe unayehusika. Na huyu tena ametolewa mahari, amepotea na yeye, na anahusika na watu wale wale. Binti yako wa kwanza alipotea kuhusiana na mwalimu yule, Mwalimu Kunda. Leo hii huyu naye Tuta ameondoka, amepotea na watu hawa hawa wa ajabu ajabu ambao uliwaruhusu wewe. Hebu tuambie vizuri, shida ni nini? Wakati tunaongea, lazima vijana wetu waende wawafuate, kuwatafuta mahali popote walipo, ili waweze kuwachukua na kuwarudisha hapa. Wewe, baraza liliamua hivyo, na vijana wale walinzi walianza kupewa kazi ya kwenda kuwafuatilia. Walikuwa wakiangalia nyayo zilipopita, walianza kuwafuatilia kwa kasi sana kuelekea kule mahali walipo. Wakati huo Jude naye alikuwa amezimia kule, anapepewa ili azinduke. Jamani, unajua tutakutwa hapa. Tutakutwa hapa jamani. Mshikeni huyu tumbebe. Tutambebaje? Huyu tumbebe azinduke ili tuondoke. Jamani, hivi mnaleta masiara. Unajua wale kule lazima wao wanatufuatilia sasa hivi. Ulikuwa ni mjadala kule mahali ambapo Jude alikuwa amezimia. Na vijana hawa walinzi wa kijiji cha Mbwete walikuwa wameanza safari ya kunusa miguu na kutafuta nyayo zilipopita, wakiwa wanawafuatia kwa kasi kutoka kijiji cha Mbwete kuwafuata kule porini walipoelekea. Ulikuwa ni mchaka mchaka. Wakati huo Jude naye kule akiwa bado hajazinduka. Vijana nao walikuwa wanakuja kwa kasi sana. Wakati huo huo kule kijijini kabisa, mzee Isanzu amekalishwa kiti moto na wazee wenzake kule vibaya mno, ili aweze kujieleza ni kwa nini binti yake Tuta naye hayupo na mahabusu wengine hawapo, wametoroka, na Tuta naye hayupo na tayari alishalipiwa mahari. Msikilizaji, simulizi bado. Tunaomba tukutane katika sehemu ya 5 tuweze kujua ni nini kinaendelea katika simulizi yetu hii, asili yetu, kijiji cha ajabu, kijiji cha Mbwete. Karibu katika sehemu ya 5, ni ndani ya simulizi tulivu. Bye bye. Tukutane sehemu ijayo.